First, mi nataka a God fearing lady mwenye anapenda Mungu. Number two, supportive, mwenye ana support si financially lakini supportive. Kitu nikisema nataka tufanye hivi, ananisupport. Third ni dem understanding, honest na faithful. Unaona, sasa nikisema understanding, mi nafanya kazi day shift na night shift. Sasa ana understand nikiwa usiku niko kazi usiku, nitakuwa namwambia niko kazi, naendanga in between bado nakuanga na off. Sasa sikuwa na shida sana. Tuliachana juu ya kanisa. Kuna kanisa alikuwa anaenda Friday kitu saa 9 hivyo ama saa 10. Hapo anakuja Monday asubuhi.
Anaenda kanisa Friday, anarudi Monday.
Hata instead waite pastor, pastor anamuita mom na dad. Sasa nikakuwa confused. Ama unasikia usiku ananiambia, oh, sijui shosho yako atagongwa na mawe usiku, kuka yako ameanguka, vitu kaa hizo. Sasa mimi uoga.
Hadi shosho yake atapigwa na mawe ama anafanya nini?
Sasa hiyo ni saa 8 za usiku ananiambia nimpigie simu, mwambie amke, sijui aombe.
Okay. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Moses Wahogo.
Unaitwa Moses Wahogo. Moses, umetoka wapi?
Nimetoka Nyandarua County.
Wewe ni msee wa Nyandarua? Wewe ni Mugikuyu?
Ya, mimi ni Mkikuyu.
Ehe, salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Mũrĩ ega inyuothe?
Ehe, wanasemanga hivyo alafu unajibu aje?
Tũrĩ ega mũno.
Turiega muno. Ehe. So bro, uko na miaka ngapi?
I'm 27 years of age.
Uko na 27 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Githurai 45.
Wewe ni msee wa Githurai? Ehe. So Githu unafanyanga nini?
Kazi iko pale bypass, Ruiru bypass. Hapo ndio niko kazi.
Oh, unachapa kazi huko side za Ruiru. Ehe. Do you have maybe a kid?
No, I don't have a kid.
Hauna mtoto. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uliniinbox?
Juu nimekuwa single for long, almost 1.5 years.
Ehe, umekuwa single 1.5 years.
Yes.
Bana hapo Ruiru na nini na hapo Githu, hujaona tu karembo kanapita hivi ukafanya
Sometimes juu ya kazi nimekuwa tu nimechoka hivi sasa siwezi pata time ya kuangalia manzi. Yeah,
Oh, ni ile unatokanga mostly kazi umechoka, time ya kwenda kuzurura hauna.
Sinanga hiyo time sana. Nikiwa off sometimes napenda kuwatch movie hivyo, kutembea, lakini time ya kutafuta mademu sikuanga na kwanza. Okay.
Ehe, wewe ni msee wa kuwatch ma series kwa nyumba lakini time ya kuzunguka ndio hauna.
Hiyo time sinanga sana. Maybe jioni kabisa.
Ehe, maybe jioni kabisa. Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in a last relationship nini ilifanyika ni in case kupata dem mwingine as repeat the same same mistake.
Okay, unaona hizi church mnaendanga za Nairobi hizi. Sometimes hazikuangi kanisa za ukweli. Huyo wangu tulikuwa na yeye, tuliachana juu ya kanisa. Kuna kanisa alikuwa anaenda Friday kitu saa 9 hivyo ama saa 10. Hapo anakuja Monday asubuhi. Alafu tena anarudi anaenda sijui Wednesday, Thursday. Sasa most of the time alikuwa kanisa. Sasa hiyo kanisa sikuwa naipenda juu hizi vitu alikuwa anahubiri hazikuwa zinanibamba. Ukiangalia maybe tukiwa tumelala usiku unakuta akianza kuongea sijui kama ni kulisabai kama ni nini. Kuna vitu alikuwa anaongea sielewi. Sasa mimi nikaanza kuwa na uoga. Sasa hivyo ndio tuliachana juu hiyo ya kanisa.
So unasema anaenda kanisa Friday, anarudi Monday.
Anarudi Monday asubuhi. Sasa most of the time alikuwanga naye. Ukimuuliza ni kanisa. Although nimewahi mfuata hiyo church yao nikaona ni kweli anaenda. But sasa unakuta hata kanisa yenye wanaenda hata instead waite pastor, pastor anamuita mom na dad. Sasa nikakuwa confused sana.
So pastor wow, hii naye ni kali. Unasema pastor wanaita mom na dad, sio pastor.
Alafu unakuta pastor mwenye anakuja kutembea kwa nyumba za watu. Hiyo jioni lazima mtakosana. Juu hata uelewi ni nini ameambiwa. Sasa sikuwa napenda hiyo kanisa. Hiyo ndio ilifanya kabisa, sasa hakuna kitu kingine.
So tuseme ile siku yenye pastor anamtembelea, hiyo ndio siku mnakosana.
Nakuja zenye siko, sijui mbona wako nakuja zenye niko, zenye siko. Hiyo sasa hiyo kanisa hapana. Ina iko pale Mwiki, though sitaitaja jina.
Usitaje jina bana. Tunaweza anza kuambiwa nyinyi mnaharibia church yetu kanisa but
Sasa hiyo sitaitaja jina lakini kwa hapo Mwiki. Nimewahi mfuata na nikaona ni kweli anaingia. But hiyo
So kwenda church si ati anakudanganya, yeye kuchurch Anaenda.
Anaenda. But huko ndani sasa unakuta roho yangu pia ilikuwa inakataa.
Lakini sasa hiyo nini?
Ama unasikia usiku ananiambia, "Oh, sijui shosho yako atagongwa na mawe usiku, kuka yako ameanguka." Vitu kaa hizo. Sasa mimi uoga.
Hadi shosho yako atapigwa na mawe ama hapana?
Sasa hiyo ni saa 8 za usiku ananiambia nimpigie simu, mwambie amuke, sijui aombe. Mara ndio huyo sijui ameombea mtoto mwingine akaingiwa na mapepo. Ai, sikuwa na hiyo ni kanisa mbaya sana. Aki.
So ni ile anaamka saa 8 usiku anakwambia upigie shosho yake.
Anaanza kuongea, anaanza Shosho yangu sasa.
Oh, upigie shosho yako aombe, aamuka aombe.
Ati kuna mtu anakuja kumrusha kwa shimo, mara sijui kuka yangu. Vitu hata sikuwa naelewa. Mara sijui brother yako atafukuzwa leo, sijui nani atapata ajali leo. Sasa vitu alikuwa ananiambia, even hata alikuwa anarudisha nyuma. Huyo sikuwa na huyo.
So hiyo ndo uliangalia ukaona hapa haiwezi.
Hiyo alafu wakati nilimwambia hatuwezani, naye akaenda na vitu zangu mpaka wa leo. 1.5 years now.
Aliendanga hivyo hamjai hata tuku ile kupigia simu.
Hatujai hatujai pigiana, hatujai tafutana. Hata sijui ako dunia gani in fact. Sahi
Wow. Guys maze, hiyo naye ni kali. Ni kumoto subscribe. Sasa fanya hivyo bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
First mi nataka a God fearing lady mwenye anapenda Mungu. Number two, supportive, mwenye ana support si financially lakini supportive. Kitu nikisema nataka tufanye hivi ananisupport. Third ni dem understanding, honest na faithful. Unaona, sasa nikisema understanding, mi nafanya kazi day shift na night shift. Sasa ana understand nikiwa usiku niko kazi usiku, nitakuwa namwambia niko kazi, naendanga in between bado nakuanga na off. Sasa sikuwa na shida sana. Naendanga katikati ya wiki. Alafu third one nataka demu at least mrembo mwenye anajua mambo na hii nini, mambo na relationship. Si eti sitaki demu anakuwa pang'ang'a sana. The other thing ni natakanga demu kali, sitaki demu pole. Yeah, mwenye atanipenda the way I am regardless of my strength and my weaknesses. Na very sidhani kama kuna kitu ingine hiyo.
Utafunika hiyo juu ya jua, sijui utafunika aje. Juu naona jua inachoma sana. So guys maze, kama uko hapo nje, unasikia venye Moses anasema, kama uko hapo nje, wewe ni mrembo, unataka ni connect na Moses, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Moses ameweza ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Whoever will come to my life, huyo mwenye atakuja kwa maisha yangu, I promise to respect you, to take good care of you, to be a responsible man for you. You my wife, my future wife. I'm searching for you. Nimechoka kukaa single for long, for long. Come tuanze maisha because the sun does not wait for the king. Hii jua haitungoji, bado siku zinasonga kila siku na usiku na mchana. So wherever you are, you come here.
Warembo ndio hiyo sasa. Kama uko hapo nje, kuja jamaa wangu wa power ako hapa. So guys mazen, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.